Crazy Rocket now available on PMBet.
E bana, msanii kutoka nchini Kenya Khaligraph Jones ameendelea kuwashika mashati wasanii wa Tanzania. Hii ni kwa mara nyingine tena, tukiachana na mara ya kwanza ambayo aliwakaba koo wasanii wa hip hop mpaka akatoa diss track ambayo pia kwa kiasi fulani naweza nikasema ilinyanyua au iliwaamsha wasanii wa hip hop, kwa sababu pia niliona msanii kama Rosa Ree aliweza kumjibu Khaligraph Jones, nikamwona msanii pia kama Moto the Future naye alimjibu Khaligraph Jones, na wasanii wengine hadi wa Singeli nao alimjibu Khaligraph Jones. Sasa Khaligraph Jones amekuja tena na kumshika shati msanii Diamond Platnumz. Sasa nikukumbushe kitu, Diamond Platnumz juzi hapa alikuwa Ruangwa ambapo Wasafi Festival inafanyika na tuliona interest yake jinsi ambavyo aliingia kwenye stage, vibe ambayo aliingia nao, lakini pia ubunifu ambao aliamua kuingia nao siku hiyo. Aliingia kwa njia ya jeneza kama ambavyo unaweza kutazama hapo. Unaona watu weusi, I mean watu wamevalia kaniki nyeusi, lakini pia wakiwa wameshika chemli hizo tunaziita, wakiwa wanapanda, lakini baadaye wakaingia watu na wakiwa wamembeba kwenye jeneza kama ambavyo unaweza kutazama, lakini baadaye akatoka kwenye jeneza na kufanya performance yake pale Ruangwa. Sasa mara baada ya show kuisha, kila kitu kuisha, siku ya jana msanii kutoka nchini Kenya Khaligraph Jones ameposti video hii hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika 6 years ago, hapo akaweka mkato, the OG shall be respected, kwamba miaka 6 iliyopita yeye aliingia kwa mfumo huu wa jeneza kama ambavyo unaweza kutazama hapo, na akatoka kwenye hilo jeneza na kufanya performance. Sasa kwa maana hiyo kuwa Khaligraph Jones anachotaka kumaanisha hapa ni kwamba Diamond amemuiga kwa ile entrance ambayo yeye aliifanya Ruangwa kwenye show yake Wasafi Festival. Lakini pia nilichonoti uingiaji wa Khaligraph na Diamond Platnumz ni wa tofauti kidogo. Khaligraph Jones aliingia akiwa amebeba na jamaa akiwa amevalia nguo nyeusi za kawaida, lakini kwa Diamond utofauti wake ni kwamba yeye ameingia na watu ambao wamejifunika sura kabisa hawaonekani, lakini pia ameingia pale akiwa wameshikilia vibatari, chemli zile tunaita zilikuwa zinawaka, lakini pia kucheki kwenye nguzo za stage kuna skeletons zimefungwa, kuna mafuvu yamefungwa kuonyesha kwamba hiki ambacho kinafanyika hapa ni mazishi. Yaani mtu kafufuka kutoka wafu na anafanya show, ndio kitu ambacho nimeona cha tofauti. Lakini kwenye swala la kuingia na majeneza ni kitu sawa, yani ni kama wamelingana na vitu kama hivyo. Na kitu ambacho Khaligraph amekiandika hapa ni kwamba the OG shall be respected, yani the OG shall be respected, kwamba Diamond Platnumz amemuiga kile kitu ambacho amekifanya yeye alishakifanya before miaka 6 iliyopita, kwa hiyo hamna kitu kipya. Hii inaleta chachu pia nadhani kwa wasanii kuwaza vitu nje ya box, sio kila siku anafikiria vitu vile vile au kuiga vitu vile vile ambavyo tayari vimekwisha kufanyika. Bana, huyo ni Khaligraph Jones. Unadhani Khaligraph Jones kuna kitu gani anakitafuta kwa wasanii wa hapa Tanzania? Alianza na wasanii wa hip hop, sasa hivi kamdondokea Diamond Platnumz kwamba kila ambacho alikifanya amemuiga. Dondosha comment yako hapo chini na uniambie. Mimi naitwa Nicky Tozi. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe to YouTube channel yetu ya PMTV ili uwe wa kwanza kupata story zote ambazo tutakuwa tusogezea karibu. Kitu ambacho unatakiwa kufanya ni kusubscribe na kutufollow kutoka page yetu Instagram. Until next time, bye bye.